Naam. Dude linaanza, tunaona kuna wanandoa walikuwa wakibishana hapa. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Morris na huyu bidada anakwenda kwa jina la Betty. Hawa ni wanandoa ambao wameishi zaidi ya miaka 2, lakini huwezi kuamini kwamba kila siku wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakibishana. Huwezi kuamini kwamba hao wawili tayari walikuwa wameshachokana, na huyu mshikaji alikuwa ameshachoka juu ya kelele za huyu bidada, maana kuna vitu ambavyo bidada anafanya afu mshikaji hapendi, na kuna vitu ambavyo mshikaji anavifanya alafu bidada hapendi. Yani kwenye hii nyumba huwezi kuamini ni mabishano tu kila itwapo leo, yani hakuna mtu ambaye anamuelewa mtu mwingine. Basi bana, mshikaji hakutaka mabishi sana na mke wake, alichokifanya akawa anatoka zake hapa na alikuja kuonana na mdogo wake. Kiukweli mke wangu ananisumbua sana. Mdogo wake akawa anacheka kwamba unataka kuniambia mpaka leo bado hujajua namna ya kumcontrol mke wako? Hapana bana, ila kuna vitu tu vinatokea, nadhani na wewe ukiingia kwenye ndoa utakuja kuelewa. Hapana, mimi siku nikuingia kwenye ndoa mwanamke hawezi kunitesa kama wewe. Hujui tu nini ambacho kinaendelea kwenye ndoa. Siku ukiingia ndio utakuja ujue ni nini ambacho nakizungumza na kitu gani ambacho nakipatia. Na kuelewa sana kakangu, na kuelewa sana kakangu, ila na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu walau hata mara moja aweze kubless ndoa yako iwe ni ya furaha. Yes, hicho ndo kitu ambacho unatakiwa kukizungumza mdogo wangu, kwa sababu Mungu pekee ndo anaweza kaingilia kwenye hii ndoa, kwani kwa sasa hivi kiukweli hatuelewani kabisa mimi na shemeji yako. Basi waliendelea kupiga story mbili tatu, kaka na mdogo, na huyu mdogo wake na mshikaji Morris anakwenda kwa jina la Kenneth. Basi waliendelea kupiga story mbili tatu. Tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji Kenneth alikuwa na mawazo yake. Huwezi kuamini kwamba huyu mwamba ana mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana kwa dhati kipindi cha nyuma, yani kipindi ambacho alikuwa akisoma high school. So huyo mwanamke alikuwa amemhifadhi kwenye moyo wake mpaka sasa hivi, na alikuwa na kidani ambacho kilikuwa na picha ya huyo mwanamke ambaye anampenda kwa dhati vibaya mno, na amemtafuta sana kwa muda mrefu kinoma noma, lakini amekuwa akimkosa. Imekuwa ni ngumu sana kumpata, kwani kipindi hicho walikuwa ni wadogo sana, na kwa sasa hivi huyo mwanamke huenda amekuwa na huenda na sura nyingine, lakini mshikaji amekuwa akijipa imani kwamba one day yes atakuja kuonana naye. Basi bana, tukirudi siku nyingine tunamuona mshikaji alikuwa na appointment na mtu hapa, na alimuita kwamba niko kwa hapa, niko kwa hapa, niko kwa hapa. Basi mwamba akamfuata pale, karibu kae hapa. Basi mwamba akakaa pale. Natumaini wewe ndo Miss Victoria? Yes, ndo mimi, na mimi pia natumaini kabisa kwamba wewe ndo Mr. Kenneth, na natumaini umekuja na kila kitu hapa, kwa sababu sitaki maelezo peke yake, nataka kila kitu kiende sawa. Oh, kwa hilo tu, wala usijali, mimi nimekuja kikamilifu na nimekuja na kila kitu, yani hapa ushindwe wewe tu. Na mshikaji alimhakikishia hivyo bidada. Basi bidada akamwambia okay, nadhani tuendelee na kile ambacho kimetuleta hapa. Basi mshikaji kaingia kwenye begi lake na akawa anatoa laptop. Huyu mshikaji kazi yake ni designer wa michoro, yani kitu chochote ambacho unataka kukifanyia kazi, basi mshikaji anakucholea design yake, alafu then wewe ndo unaenda kukitumia vile ambavyo unataka. Mfano mdogo, anaweza kukudesignia cheni ambayo haujawahi kuiona kwenye maisha yako yote, alafu then wewe ndo ukaidesign ukaenda ukaitoa then ukaipeleka sokoni. Au anaweza kukucholea nguo ambayo unaweza ukaidesign ukaipeleka sokoni. Anakucholea kila kitu ambacho hakijawahi kuonekana, yani anatengeneza kitu ambacho hakijawahi kuonekana, so wewe ndo unakuwa mtu namba moja kuweza kukidesign na kukipeleka sokoni. Na huyu bidada anakwenda kwa jina la Victoria, na kazi yake kubwa alikuwa ni designer wa mikufu, yani anatengeneza mikufu ile ya gold. So alikuwa akihitaji mtu ambaye angekuwa akimdesignia aina mpya ya miundo ya cheni. So kamtafuta mchoraji ambaye ni fundi sana, ambaye anaweza kadesign vitu vipya. So kamchukua mshikaji ambaye atakuwa akifanya naye kazi. Basi bidada alichunguza kazi za mshikaji na akaweza kupenda na akaweza kumwambia kwamba nadhani mimi na wewe tunafaa kabisa kufanya kazi kwa sababu una kipaji vibaya mno. Basi mshikaji alifurahia baada ya bidada kuweza kukubaliana na yeye, kwa sababu ndio ilikuwa lengo lake kuweza kufanya kazi na kampuni kubwa ambazo zimekuwa zikidesign vitu kadha wa kadha, hususan chain ama vitu ambavyo vinahusiana na fashion. Na tukirudi upande wa pili kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Morris, yeye kila siku ilikuwa ni ugomvi kati yake pamoja na mke wake, yani walikuwa waelewani hata kidogo, vita vilikuwa ni mtiti mtiti. Na mshikaji hivi vitu alikuwa apendi. Alivyoshuka kukutana na mdogo wake pale, vipi mambo yamekwendaje huko? Na nadhani kila kitu kimekaa sawa kwa sababu wamekubaliana na kile ambacho mimi nakifanya, na wamekubali sana kuhusiana na kipaji changu, na wamesema tutafanya kazi pamoja. Basi kaka alikuwa akifurahi sana kuona mdogo wake amekuwa akipiga hatua kuhusiana na swala zima la kudesign michoro yake, na michoro yake imeweza kukubalika kwenye kampuni moja kati ya kampuni kubwa sana hapa town. Na mshikaji leo asubuhi na mapema alikuwa akitoka hapa.
Ah, samani saa chai iko motoni, nadhani nitakunywa baadaye baadaye baadaye. Basi mshikaji akawa anajichenga pale. Bidada alibaki mnyonge, huwezi kuamini kwamba huyu bidada amekuwa akimpenda sana huyu mshikaji, lakini ni ngumu kumwambia kwa sababu yeye na mshikaji ni level mbili tofauti. Basi bana, mshikaji alifika mpaka kwa huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Victoria, na mshikaji akawa anamuuliza pale, hivi ni kwa nini na ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukapenda hizi design za cheni? Bidada aliweza kusema kwamba kiukweli mimi nimeanza kitambo sana, na kipindi niko Simiyu nasoma huko nilijikuta nikipenda hizi design za cheni kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa akichora vitu kama hivi, so nikapenda na nikatamani siku moja nije nifanye kitu kama hichi. Mshikaji kashtuka. Umesema Simiyu? Yes, Simiyu. Kwani vipi? Unataka kuniambia kwamba nao umesoma Simiyu na umemaliza mwaka gani form 4? Ah, nilimaliza mwaka 2020. Mwaka 2020? Mbona nami nimemaliza mwaka huo huo? Niambie ulikuwa huko mkondo gani? Ah, mimi nilikuwa mkondo B. Mwamba akashangaa pale, usiniambie kwamba unamkumbuka na Mwalimu Buke. Yes, namkumbuka. Si yule mwalimu ambaye alikuwa na libezi hivi. Basi mshikaji alibaki amepigwa na butwa. Alichokifanya akaitoa cheni kwa sababu kuna mwanamke huwa anamtafuta. Vipi, itazame hii. Itazame kwa makini sana. Basi bidada akawa anatazama, vipi unaikumbuka? Kiukweli sikumbuki kabisa. Unaikumbuka kabisa? Huyu sio wewe? Mimi na imani kabisa huyu ni wewe. Basi bidada akawa anaangalia, oh my god, imewezekanaje mpaka sasa hivi umekuwa nayo? Nadhani ni kipindi niko mdogo sana. Basi mshikaji alishangaa na alifurahi sana kumuona mwanamke ambaye amekuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana, na bidada alichekelea kwa sababu alimuona mshikaji ana upendo, kwani ameweza kukitunza hichi kidani kwa muda mrefu sana. Na tukirudi upande wa pili, mshikaji kaja kuonana na kakake na alikuwa happy kinoma noma. Kiukweli siku ya leo nimekutana na huyo mwanamke ambaye siku zote nimekuwa nikikueleza. Usiniambie, usinidanganye kwamba umemtambua na akiwa mtu mzima. Yes, nimemtambua kabisa kwa sababu ni mtu ambaye tumesoma naye darasa moja. Yaani huwezi kuamini, ni kama muujiza vile. Basi kakake alikuwa akimpongeza tu mdogo wake kwa kuweza kupata kitu ambacho amekitafuta kwa muda mrefu sana. Basi waliagana pale, alafu kakake akawa anacheza mbele kuelekea kazini. Huwezi kuamini kwamba mwamba aliongeza juhudi za kuchora ili mradi aweze kumridhisha huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Victoria. Kwani alikuja kujua kwamba ndo bidada ambaye alikuwa amepotezana kwa muda mrefu sana, na walikuwa wamewekeana ahadi kwamba ipo siku moja watakuja kuoana na kuja kupendana zaidi na zaidi. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa akipasha, kwani mazoezi ndio kimekuwa kitu ambacho amekuwa akikipenda. Hii ajabu, na wewe uko huku? Yes, na mimi nipo huku. Oh my god, nimependa sana. Vipi wewe unakimbia urefu gani? Ah, mimi nakimbia huwa nakimbia kilomita 100. Vipi wewe? Ah, mimi nakimbia kilomita 80 tu. Huwezi kuamini kwamba kila mtu alipenda na hakuna ambaye alitegemea kukutana na mwenzake mazingira kama haya. Basi kila mtu akaendelea kupasha pale. Na tukirudi upande wa pili tunamuona huyu bidada ambaye ni kijakazi kwenye hii nyumba, alikuwa akisoma zake. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Dubem. Basi alikuwa akisoma zake pale. Tukirudi siku nyingine, bidada alikuwa akifanya zake usafi hapa, na wakati akifanya usafi ghafla mshikaji akawa anatoka pale, na alitoka mbio mbio bila hata kusalimia, na bidada alivyomuita mshikaji akuitikia, alicheza mbele. Bidada alijisikia vibaya kwa sababu huyu bidada anampenda sana mshikaji kama nilivyokuambia hapo awali, lakini ni ngumu sana kumwambia mshikaji kwamba anampenda kwa sababu yeye na mwamba ni level mbili tofauti. Na mwamba safari yake ni moja kwa moja kwa bidada Victoria. Vipi Victoria, nimemkuta? Hapana, hapa Victoria yupo, ametoka tangu asubuhi na kurudi nadhani itakuwa ni usiku sana na atakuwa amechoka, so nilikuwa naomba uweze kwenda. Basi mshikaji akuwa na namna alichokifanya, akawa amecheza pale. Huwezi kuamini kwamba mwamba akuondoka, alibaki mazingira yale yale kusubiri mpaka amuone Victoria, kwa sababu hakumwamini huyu mshikaji ambaye alimpa majibu kwamba Victoria siku ya leo hayupo. So mwamba aliendelea kusubiri pale, lakini juhudi zake hazikuzaa matunda. Huwezi kuamini kwamba hili jambo lilimuumiza sana huyu mshikaji, na usiku alikuwa akiitazama tu ile cheni yenye picha ya bidada Victoria. Na palivyokucha mshikaji moja kwa moja kaingia tena matizi kama ilivyo kawaida yake, na tena siku ya leo kakutana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Victoria. Oh, Victoria, Victoria, mambo vipi? Fresh za asubuhi kama kawa, naona umewahi mapema kama kawaida yako. Yes, of course, nimeona niwahi matizi leo. Oh, basi nimefurahi kukuona, lakini simu zangu upokei. Jana nilikuja kwako na sikukukuta. Unajua sasa hivi nakuwa busy sana, so kunipata kwenye simu inakuwa ni ngumu. Basi hakuna shida, nadhani nitakutimbia wakati mwingine, lakini walau mara moja moja uwe unapokea simu kwa sababu nina vitu vya msingi vya kuzungumza na wewe. Basi bidada akamwambia hakuna shida, nadhani tutapata time, tutazungumza wakati mwingine. Na tukirudi upande wa pili tunamuona bidada Victoria alikuwa na sekretari wake na walikuwa wakiandaa bidhaa kadha wa kadha namna ya kuweza kuzipromoti kwenye kazi zao. Basi muda si mrefu mlango ukawa unagongwa hapa, anakwenda kufungua, anakutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kenneth. Oh, mambo vipi? Safi, mzima kama kawa, nilikuwa na Nahitaji tuweze kuzungumza. Kiukweli kwa muda huu niko busy sana, nadhani tutafute wakati mwingine tutaweza kukutana na kuongea. Oh, basi hakuna shida, hata ukirudi kazini mimi nitasubiri, tutaonana na tutaweza kuongea. Sidhani kama itawezekana kwa sababu siku leo nina ratiba na watu wengi sana, so nitarudi nikiwa nimechoka. Nadhani tuweze kuangalia siku nyingine. Basi mshikaji akawa anateleza pale, lakini akakumbuka kitu. Oh, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ni dereva mzuri sana, nadhani kama utojali ningekupeleka walau hata ofisini kwako na njiani tungeweza kupiga story. Nadhani huenda kiu yangu ya kile ambacho nilitaka kuzungumza na wewe huenda tungezungumza. Lakini bidada akaweza kumwambia kwamba hakuna shida kabisa, hilo lingewezekana, lakini dereva wangu amewahi asubuhi na mapema kabisa, so yeye ndo atanipeleka kazini na gari yangu ambayo iko hapo nje. Basi mshikaji alikosa namna, alikosa point alichokifanya, akawa anajichenga. Huwezi kuamini kwamba huyu mwamba akili yake ni ndogo vibaya mno. Kajiongeza chap chap, kaenda kwenye gari ya bidada pale, kafungua lile tundu la kutolea upepo, alafu mshikaji akacheza mbele, alikimbia vibaya mno. Na alipofika home kamfuata kaka, sikia kaka, sikia kaka, naomba unisaidie kitu, naomba uniazime gari yako walau hata kwa dakika 30 tu, kuna kitu ambacho nataka nikifanye, mimi ndo naelekea kazini. Hapana kaka, jamani ni muhimu sana kaka, kama unavyofikiria, na kuomba kakaangu, najua kakaangu huwezi kuniangusha mdogo wako. Basi brother kampatia funguo, shukrani kaka, shukrani kaka. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Basi mwamba alitimba na gari ya kakake mpaka ile mitaa ya yule bidada, kwa sababu anatambua kabisa kwamba ametoa upepo wa gari ya yule bidada, kwa maana hiyo ni lazima huyu bidada atakuwa na uhitaji wa gari ambayo itampeleka mpaka kazini. So mshikaji ameamua kutumia advantage kwa sababu bidada alimluka katika njia zote, so kaamua kumkomoa. Basi mwamba alitega mingo pale, lakini alishangaa, huwezi kuamini kwamba yule bidada aliita Uber pale, na gari ilipofika bidada akawa anaenda kupanda pale, mshikaji akaona usintanie bana. Mwamba katinga na gari yake pale, hey, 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 hey. Hey, shwari shwari kama kawa. Oh jamani, naona ndo naelekea kazini. Yes, mimi nimeita zangu Uber. Ni kwa nini? Ah, gari yangu huwezi kuamini kumbe ilikuwa haina upepo. Oh, hiyo ni kama neema kwa upande wangu, panda twende, panda twende. Lakini bidada akawa anabishabisha. Mshikaji alichokifanya katoa maokoto kamlipa yule mshikaji wa Uber na kumwambia bidada twenzao twenzao. Basi bidada alipanda kwa mshikaji alafu wakawa wanateleza pale. Huwezi kuamini kwamba mwamba alimuini huyu bidada. Na wakati mwingine tunamuona bidada alikuwa na sekretari wake, walikuwa wakipiga story hapa. Du, kiukweli nimejikuta nampenda sana yule mshikaji Kennedy. Yaani kiukweli anakaa moyoni mwangu kwa sababu mara nyingi huwa namfikiria. Oh my God. Na sekretari wake atasema nini zaidi ya kumtia moyo tu. Basi bana, huwezi kuamini kwamba ukaribu wa huyu mshikaji pamoja na bidada ulizidi kuwa mkubwa zaidi na zaidi. Na ukumbuke kwamba huyu mshikaji kampenda huyu bidada sio kwa sababu ya the way alivyo, kampenda ni kwa sababu amegundua ni mwanamke ambaye alikuwa akimpenda tangu zamani. Yaani walikuwa wakipendana tangu akiwa watoto wadogo. Yaani ni mwanamke ambaye alikuwa akimtafuta kwa muda mrefu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba ukaribu wa huyu bidada unavyozidi kuwa mkubwa na huyu mshikaji, mshikaji akawa anaona vitu vya tofauti kwa huyu bidada, kwa sababu kuna maswali akawa anamuuliza alafu bidada haelewi chochote, yani hakuna chochote ambacho anakijua. Yani kijumla ni tofauti sana na mshikaji. Na siku leo bidada alikuwa akimwambia kwamba ni kwa nini unapenda sana kuwa mchoraji? Mimi nilikuwa nakushauri kwamba ungetafuta issue nyingine ingekuwa ni vyema zaidi, kwa sababu huu uchoraji utakuja kukupotezea time, kwa sababu ukitaka kupata pesa nyingi zaidi ni lazima ujichanganye na mambo mengine, lakini issue ya kuchora huwa inapoteza muda na ni issue ambayo haitokufanya wewe ukapata pesa nyingi. Huwezi kuamini kwamba mshikaji baada ya kuweza kurudi nyumbani alikuwa akifikiria kwamba hivi ni nini, kwa sababu mwanamke ambaye yeye alikuwa akimpenda kipindi cha nyuma alikuwa akipenda sana kumuona mshikaji akichora, lakini huyo sasa hivi mbona kama hapendi kumuona mwamba akichora. Mwamba akawa anatazama michoro yake pale huku akiwa na huzuni fulani, kwani ameanza kuwa na wasiwasi na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Victoria. Basi kila kitu alikuja kumwambia brother, na brother akaweza kumwambia kwamba wewe wala usijali, watu huwa wanabadilika, so kile kitu ambacho ulikuwa kikipenda miaka ya nyuma sio kwamba unaweza kukipenda sasa hivi. Ni rahisi sana kwa wewe bidada kuweza kubadilika, na kama mwanzo alikuwa akipenda kukuona unachora ni tofauti na sasa hivi, na ni ngumu sana kwa sasa hivi kupenda kukuona ukichora, kwa sababu ameshakutana na mambo mengi sana hapa katikati, kwa ni rahisi yeye kuweza kubadilika. Basi bana, Victoria pamoja na Kennedy urafiki ulizidi kuwa mkubwa zaidi, na kadri siku zinavyozidi kwenda mbele mshikaji anazidi kugundua kwamba huyu binti sio sahihi, na kila akizidi kufanya upelelezi kila kitu anakuja kumwambia kaka yake, kwa sababu ndo amekuwa mshauri wake na amekuwa ni mtu ambaye anamtegemea kwa vitu vingi sana. Lakini kaka yake siku zote alikuwa akimtia moyo na kuweza Kumwambia we pambania kwa kile kitu ambacho unakiamini. Na siku ya leo mshikaji alikuja kumuuliza swali bidada na kuweza kumwambia kwamba kuna kitu mimi nilitamani unijibu, kwa sababu kuna swali nimekuwa nikijiuliza. Umekuwa ukiniambia kwamba babako ni mfanyabiashara mkubwa, na kitu ambacho mimi nakijua miaka ya nyuma uliniambia kwamba babako ni engineer. Engineer, yes. Oh, hapana, itakuwa umesahau bana. Mimi babangu hajawahi kuwa engineer kabisa. Mdingi amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa tangu zamani na hata siku moja hajawahi kuwa engineer. Tuachane nayo bana, sisi tuendelee na mazoezi. Basi mshikaji alibaki njia panda kwa sababu haelewielewi, anajihisi kama amekosea hivi. Na tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji alikuwa akirudi nyumbani hapa, na bidada akamuita kwamba oh, samahani sana, nilikuwa naomba uniambie kwamba nikuletee nini, kwa sababu najua utakuwa umechoka sana muda huu, naomba uniambie tu nikuletee nini huko. Lakini mshikaji akashuka kwenda kumfuata mpaka chini na kuweza kumwambia kwamba nashukuru sana kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye umekuwa ukinijali na kunikea kwa kila kitu. Pia nashukuru kwa sababu wewe ndo mtu namba moja ambaye umekuwa ukipenda michoro yangu, na nafurahi sana kwa sababu umekuwa ukikubali kile kitu ambacho ninakifanya, na ninaahidi kwamba ipo siku moja nitafanya kitu kwa ajili yako, na chakula uniletee muda wote ambao kitakuwa tayari, na utaleta chakula chochote ambacho unahisi mimi nitakipenda. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Basi bidada alifurahi vibaya mno baada ya mshikaji kuweza kumwambia maneno mazuri kama hayo siku ya leo. Yani alijisikia raha kinoma noma. Tukirudi upande wa pili, mshikaji alikuwa akimuelezea kaka yake kwamba siku ya leo nataka nikuambie kila kitu kinachohusiana na yule mwanamke wa zamani na huyu mwanamke wa sasa, kwa sababu huyu Victoria wa sasa ni Victoria ambaye simuelewi hapa. Lakini mshikaji wakati anazungumza, kuna bidada alisikia ya mazungumzo, so akarudi nyuma na alishtuka sana kwa sababu alisikia jina lake la zamani la Victoria lilikuwa limetajwa hapa. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Dube ndo Victoria wa zamani ambaye mshikaji amekuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana. Yani unaambiwa kwamba kitu ambacho unakitafuta kumbe kipo karibu yako, yani kinakuzunguka muda wote. Yani huyu mshikaji mwanamke ambaye amekuwa akimtafuta kumbe ni mwanamke ambaye alikuwa karibu yake hapa. Na mshikaji alikuwa akimwambia kaka yake kila kitu kuhusiana na Victoria wa zamani na huyu Victoria wa sasa, na kila kitu huyu bidada alikuwa akisikia na akagundua kwamba kumbe huyu mshikaji ndo mwanaume ambaye wamepotezana kwa muda mrefu sana. Ni mwanaume ambaye walikuwa wakipendana na walikuwa wameshibana kinoma noma, na pia walikuwa wamepeana ahadi kwamba wakija kukua ni watakuja kuoana. Basi tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji alikuwa chumbani kwake na alikuwa na mambo yake hapa. Ghafla bidada akazama ndina, mshikaji kashangaa kwamba sikutegemea kukuona muda huu. Yes, hata mimi mwenyewe pia sikutegemea kama wewe ndo Samueli, mwanaume ambaye nimekupoteza miaka 9 iliyopita, mwanaume ambaye umekuwa ukiuchanganya ubongo wangu kila itwapo leo. Nimekuwa nikifikiria ni lini nitakuona, nimekuwa nikifikiria umeendaga wapi na itawezekanaje mimi kukuona kwa mara nyingine. Mwanaume ambaye nilikuzika ndani tena uvunguni kabisa kwenye moyo wangu, mwanaume ambaye nimekuwa nikikufikiria kila itwapo leo. Mshikaji akabaki ameshangaa pale kwamba wewe ni nani? Mimi naitwa Victoria, nimesoma shule ya Simiyu, nilikuwa mkondo B na nilikuwa nikikaa kiti namba 3 upande wa kushoto. Mimi ndo huyo Victoria ambaye nazungumza na Samueli, ambaye kwa sasa hivi kajipa jina jipya anajiita Ed Kennedy. Mwanaume ambaye amenifanya nimekuwa nikiishi maisha magumu kwenye ufikiri wangu, kwani ndo mwanaume pekee ambaye niliahidi kabisa kwamba nitampa moyo wangu. Basi mshikaji alibaki akishangaa pale kwamba inawezekanaje? Babako alikuwa anaitwa nani? Babangu alikuwa anaitwa Steve na alikuwa ni injinia, lakini alikufa miaka 3 iliyopita, na yeye ndo chanzo cha mimi kuishi maisha magumu kiasi hichi, kwa sababu kuna watu walikuja kudhulumu mali zote za babangu. Mshikaji alibaki amedua pale kwa sababu hakutegemea kitu kama hichi kama kinaweza kutokea. Yani ni kitu ambacho hakukitegemea, yani mtu ambaye anakaa naye, anaishi naye pamoja, kumbe ndo mwanamke ambaye amekuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana, lakini alishindwa kujua kwamba ndo yeye. Na iliwezekanaje babako kuweza kupoteza maisha wakati alikuwa ni nganga kiasi kile? Aliweza kupata ajali. Oh my God, kwamba ni kweli ni wewe ndo Victoria. Huwezi kuamini kwamba bidada aliitika akiwa na machungu vibaya mno na uvumilivu ulimshinda, alijikuta analia, alafu akawa anateleza pale, na alikuja alitulia zake huko kwenye swimming pool, akawa anafikiria kwamba hii imewezekanaje, na mshikaji akaona isiwe vyema, akamfuata pale bidada, na bidada akawa anamwambia mshikaji, kikweli hii imenisurprise sana na imenishtua kwa sababu sikutegemea kama wewe ndo yule mwanaume ambaye nilimweka kwenye moyo wangu kwa muda mrefu sana. Basi mshikaji alichokifanya akachomoa kile kidani ambacho kilikuwa kwenye shingo yake na akamuonesha bidada. Bidada alishangaa sana kumuona mshikaji amekitunza hichi kidani kwa muda mrefu sasa, ni zaidi ya miaka 9, lakini mshikaji hakuwahi kukitelekeza na aliamua kukishikilia siku zote. Tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji Kennedy pamoja na huyu Victoria feki ambaye alijivika husika wa yule Victoria wa zamani. Alikuwa akimwambia mshikaji kwamba nimezungumza na babangu mzazi na amekuweka wewe kuwa family member wa kampuni yetu. Basi bidada akaenda kukaa pale akitegemea mshikaji atafurahia, lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji Aliweza kumwambia kwamba kiukweli hiyo ofa siwezi kukubaliana nayo. Kwa sababu gani? Siwezi kukubaliana nayo kwa sababu sio kitu ambacho nakitaka. Mimi sihitaji madaraka, sihitaji cheo, sihitaji pesa, hakuna chochote ambacho mimi nakihitaji. Kwa hiyo unataka nini? Nini ambacho nakitaka? Ninachojua kila mwanaume lengo lake ni kuweza kupata pesa, ni kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kupata pesa nyingi ili mradi aweze kuitunza familia yake. Sasa wewe nini ambacho unakitaka? Hapana. Kwenye maisha yangu mimi sijaweka pesa kama kipaumbele, sijaweka pesa kama kila kitu kwenye maisha yangu. Ninachokiamini kile kipaji ambacho ameweza kunipatia Mwenyezi Mungu na ile doze doze namna mdogo mdogo naweza nikajipatia kipato changu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakitaka sio pesa wala madaraka. Kwa hiyo unataka nini? Au unanitaka mimi? Niambie tu unanitaka mimi au hapana? Hata wewe pia sikutaki. Kwa hiyo sasa unataka nini? Mbona ueleweki? Alafu bidada akamwangalia mshikaji. Hakuna shida, hakuna mbaya. Kwa kuwa hakuna chochote ambacho nakitaka, mimi nakupambania alafu unadharau, hakuna shida. Alafu bidada akawa anajichenga pale na mshikaji alibaki amedua kwa sababu haelewi hata yeye anataka nini, kwa sababu huyu bidada kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mshikaji alikuwa tayari ameshaanza kumpenda, lakini alipokuja kugundua kwamba sio sahihi, then upendo kauhamisha kwa mtu ambaye alikuwa ni sahihi kwa upande wake. Huwezi kuamini kila kitu mshikaji kaja kumwambia kaka yake, na kaka yake alimsikitikia sana mdogo wake. Pia kaweza kumpa hongera kwa sababu amemjua mtu sahihi ambaye alikuwa akimpenda tangu akiwa mtoto mdogo, yani tangu akiwa wanasoma. Basi bana, siku ya leo mshikaji kaweza kumtimbia tena bidada na akamuuliza kwamba vipi, tunaweza kuongea? Yes of course, wala usijali, tunaweza kuongea. Basi mshikaji alichokifanya kaenda kukaa pale. Nashukuru sana kwa sababu umenipambania na kuonesha upendo dhidi yangu, na ulihitaji mimi niweze kupiga hatua kwenye maisha yangu, lakini kitu ambacho mimi nakipenda kwenye maisha yangu sio kile ambacho wewe ulikuwa ukikipambania kwa upande wangu. Yaani hakuna kitu ambacho nakipenda kama kuchora, au sio? Sijawahi kuona mwanaume mpumbavu kama wewe. Yaani wewe ni mpumbavu kuliko wanaume wote. Yes, mimi ni mpumbavu. Mimi ni mpumbavu kwa sababu napenda kitu ambacho ninakifanya. Mimi ni mpumbavu kwa sababu nakubali kipaji changu. Ila najiuliza ni kwa nini umenipambania kwa nguvu kubwa hivyo? Kuna kitu unakitaka au unanipenda? Yes, nakupenda. Ndiyo, nakupenda. Tena nakupenda sana, yani nakupenda mno. Oh, basi nafurahi kusikia hivyo. Na kama unanipenda, basi ungependa hata kitu ambacho ninakifanya. Na hiyo njia ambayo ulikuwa ukiitumia ni nzuri kwa upande wako, lakini kwa upande wangu sio nzuri. Na kama unanipenda, basi utapenda kila kitu ambacho ninakifanya na utasapoti kipaji changu na hutanipinga kuweza kunipeleka kwenye njia ambayo unaona ni sahihi kwa upande wako. Alafu mshikaji alichokifanya akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kenneth na bidada Dube, huwezi kuamini upendo ulikuwa ni mkubwa vibaya mno. Yani mahusiano yalizidi kukua kila itwapo leo, na huwezi kuamini kwamba mahusiano yao wawili yalikuwa vibaya mno, na ile ndoto yao ilikuja kutimia. Yani walikuja kuoana na maisha yao yakawa super, walikuja kuwa na watoto mchele kinomanoma. Na huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema kwa subscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia imeweza kuandikwa neno subscribe, pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo ipo upande wa kushoto, upande wa juu, 0755660003. Na usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kupitia movie hii. Na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na sauti umeweza kufikia tamati. Bye bye, asante na chao.